Kubwa na nyingi kwa maaskofu wa kanda hii kwa support mnaitoa ya michango yenu ya vyakula, ya nini, ya pesa, imesaidia sana chuo chetu cha Lake Victoria kiweze kuendelea na kufanya kazi kama ambavyo leo tunashuhudia wahitimu hawa ni matokeo ya moja ya michango ya ninyi maaskofu. Asanteni sana sana sana, tunawashukuru. Asante sana.
Haleluya! Jamani, haleluya! Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake pamoja na Bwana. Sio tutatenda, tunatenda. Manake tuko katikati ya utendaji. Tulipokuwa tunaanza ndio tulisema tutatenda. Uliza mwenzako, kweli unatenda? Asante sana, naomba tukae. Naomba tukae. Bodi yako yote, mpendwa mkurugenzi wa idara pamoja na walimu wote, wapendwa waangalizi na kamati zenu, viongozi wa idara mbalimbali na kamati zenu, wachungaji wenzangu wa kanda hii ya Ziwa, wageni waalikwa, mabibi na mabwana wote kwa ujumla wenu, ninawasalimu katika jina la Bwana. Ninawasalimu katika jina la Bwana. Sijasikia kule, sijui niliwakosea nini, maana atakuwa na neno na mimi. Ninawasalimu katika jina la Bwana. Angalau waliokataa kuitikia ni wachache, wamebaki wanne. Kwanza kabisa nichukue nafasi kumshukuru Mungu aliye uhai wa kuifikia siku ya leo, na kwa kweli tunamwona Mungu ni mkuu. Pili, nichukue nafasi kuwapa hongera wahitimu wote pamoja na wahitimu walimu wa watoto wote, tafadhali nawapa hongera. Asante sana. Tatu, nichukue nafasi hii kumshukuru sana askofu wetu mkuu, na naomba nilete salamu zake kwenu. Alitamani awepo, lakini majukumu yamezidi kuwa makubwa, lakini amewasalimia sana. Hata salamu ya askofu mkuu naikataa. Amewasalimia sana. Najua anawapenda sana nyinyi watu wa kanda ya Ziwa, hamjui tu. Hata usiku alinipigia akaniambia, bwana, naomba wasalimia watu hao. Na pia nilete salamu kwa watendakazi wenzangu wa makao makuu, katibu mkuu na mhazini mkuu, wanawasalimia sana. Tumetawanyika kwenye shughuli mbalimbali, kwenye eneo mbalimbali. Katibu mkuu yuko pale Western Bible College pale Tabora, na mimi niko hapa, na mwenzetu mhazini naye yuko eneo lingine. Kwa hiyo tunafurahi sana tunapoona matokeo makubwa. Lakini pia nitoe hongera sana mkurugenzi wa idara ya elimu. Chuo hiki nilikuja hapa sikumbuki mwezi gani, hakukuwa na jengo hili, halikuwepo kabisa. Alafu nilimkuta mkuu wa chuo yuko chini huko, yaani hapa tulipokaa huko chini huko, si ndio? Sasa mimi nimeshangaa leo unaona juu kuna Kuna jengo. Ameniambia kule chini kuna ukumbi pia. Kilichonibariki sana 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 kwa upande wa mkurugenzi wenu wa elimu, nilimkuta yeye mwenyewe amevaa sijui maovalori yale akaenda kunifundisha huko jinsi ambavyo anapasua mawe mwenyewe. Nikashangaa sana, nikashangaa ubunifu ule ni wa aina yake. Yaani anazalisha kokoto mwenyewe, sijui alimtoa wapi. Ile mashine ipo kabisa. Nikasema haya mambo kwa kweli Mungu ana watu wake, na mimi nikupongeze, niseme hongera sana baba kwa juhudi kubwa. Leo hapa mpaka nimepotea, nasema ni penyewe au sio penyewe, lakini baadaye nimegundua ni penyewe, maana mwenye eneo yupo. Kama angekuwa amekabidhi mtu mwingine ningesema hapa wameazima au vipi? Kwa hiyo nimefurahi sana, lakini pia nimefurahi kwa sababu sikumbuki kama nimewahi kuja kuhitimisha hapa. Sikumbuki. Sikumbuki. Nadhani ni mara yangu ya kwanza. Mara yangu ya kwanza. Askofu wangu ananitania, ananiambia sasa Mwije tukikupeleka Mwanza utaenda kwa wakwe zako. Kwa hiyo naweko huku huku safari hii. Akasema nafikiri safari hii uende Mwanza. Lakini ratiba ilivyokaa hata wakwe zangu siwezi kwenda kuwasalimia. Jina la Bwana libarikiwe. Tunamshukuru Mungu sana. Jamani, wacha tufurahi. Jamani, wacha tucheke. Ili kanisa, naomba tukae vizuri na Mungu. Ili kanisa inatisha. Mimi sio muumini sana wa manabii, wa unabii I mean. Lakini siku moja nikakutana na clip kwenye simu yangu. Nabii yuko kule Nairobi lakini ni Mmarekani. Akawa anatoa unabii. Akatoa unabii mwingi tu. Lakini nilichozingatia ni ile unabii wa Tanzania. Akafika kwenye taifa, na taifa la Tanzania, akasema Tanzania litakuwa ni taifa teule. Na kwamba Mungu ana makusudi na taifa hilo. Mi haraka haraka, uteule unatokea wapi? Mimi nikajua ni ndani ya Tanzania Assemblies of God. Kwa hiyo naomba tukae vizuri. Tukae vizuri na Mungu. Kwa kadri anavyoendelea kutuinua na kutubariki, wewe kaa vizuri na Mungu. Maana kuna shida, wengine wakiinuliwa tu anaanza kupishana na Mungu. Usipishane na Mungu, kaa naye. Jina la Bwana libarikiwe. Tembea naye. Nina somo moja linazungumzia habari za kutembea na Mungu. Unajua kutembea na Mungu, yani nenda naye sambamba. Usiwe kule Mungu umemwacha huko. Basi mimi nimefurahi sana. Nashukuru sana mkurugenzi tena kwa mapokezi yako. Maana nimefika jana hapa asubuhi kabisa, mkurugenzi mwenyewe akainuka kuja kunifuata kule airport. Amenipokea vizuri, amenilaza pazuri, nimekula chakula kizuri baba. Na ninasema hayo kama mtaniona hapa leo nimepiga bla bla tu, hakuna ujumbe wenye maana, tatizo halitakuwa malazi wala mapokezi, ni mimi mwenyewe, na mimi sikubali mapokezi mazuri namna ile, chakula kizuri namna ile, halafu nizungumze kisichoeleweka, sikubali.
Asante sana risala yenu. Namshukuru Mungu. Nilikuwa ninawaza, nasema hii risala nitaijibuje hii mimi? Unajua hakuna kitu tunachokiogopa kama risala. Unapokuwa mgeni rasmi mahali alafu watu wanakusomea risala, wanaogopa sana sana, nitajibuje? Lakini Mungu ni wa ajabu. Hao wanafunzi walikuwa hawaelewi mikakati ya chuo hapo, ndio maana aliandika hii risala kwamba wana shida ya bweni la kulia. Aliposimama mkuu wa chuo kapiga moja mbili. Nakushukuru sana mkuu wa chuo na mkurugenzi, umenisaidia kujibu risala. Kumbe bwalo linategemea kujengwa, alinionyesha eneo hili. Kwa hiyo hili tatizo mliopitia nyie halitapitiwa tena. Mungeiliona risala ya wenzenu wa zamani. Risala yao ilikuwa inasema ukumbi ni mdogo. Ninyi mmekutana na ukumbi, sasa hamna tena risala kwenye ukumbi. Kwa hiyo haya mnayoyazungumza hayataonekana tena kwa wale watakaokuwa wanakuja. Jina la Bwana libarikiwe. Pamoja na mabweni, ninajua Mungu atakwenda kufungua mlango. Upungufu wa vitabu na hilo liko njiani kabisa. Tena nadhani kuna kontena la vitabu. Hayo sasa, Mungu amenipa neno kwenye graduation zote ninazopita. Nilikuwa ile ya Dar es Salaam Pwani, nimekuwa kule Mbeya, na leo niko hapa. Nina neno hilo hilo, na sio kwamba ninakosa ujumbe mwingine. Nina jumbe nyingi, lakini sasa mkazo ni huo huo. Bila shaka na mwenzangu yuko Tabora, mkazo naye ni ule ule. Jina la Bwana libarikiwe. Baada ya kusema hayo, sasa naomba nimshukuru Mungu, alafu niendelee sasa kile ambacho Bwana amenipa niongee naye. Mungu unatenda makuu. Tunapoona watu wanaohitimu wengi kiasi hiki tunashangaa, lakini Mungu, wewe ni Mungu. Unataka tuivune nchi hii, na wala sio nchi hii tu, na hata nchi zote za Afrika na hata mabara mengine duniani. Tutafika, tutafika, tutakwenda. Baba, tunakushukuru Bwana, nami nitie nguvu ninene jambo ambalo litakuwa mbegu katika mioyo ya watu waliofika mahali hapa. Katika jina la Yesu nimeomba, na wote tuseme amen. Asante sana. Litahusu upandaji wa makanisa, upandaji makanisa. Mahali pote nilipopita napata shida sana na wahitimu. Wahitimu wenyewe huwa hawana notebook na wala huwa hawana Biblia. Sijui ni sheria mliziweka kwamba wakivaa, nadhani ni vizuri kuwa na notebook alafu pia kuwa na Biblia, kwa sababu siku ya kuhitimu mnapata ujumbe ambao ni kama kufunda. Mnaelewa kufunda? Ninyi sasa mnatoka, lazima tuwape ujumbe wa kufunda. Lakini siamini kama utakuwa na kichwa cha kushikilia ujumbe wote. Kwa hiyo kuwa na notebook ilikuwa ni muhimu sana sana sana. Kama kuna mwenza wako yuko hapa amekuja, naomba mwenza huyo ainuke amtafute mhitimu ampatie notebook na kalamu. Hata ukikosa Biblia sio neno, lakini ukapata mahali pa kuandika. Kama wewe umekuja hapa mwenza wako anahitimu, nimesema mpelekee notebook na kalamu. Biblia atashindwa kushika kwa sababu ya majoho, lakini ataandika yale nitakayosema, ataandika. Asante sana. Ninyi ambao hamna wenza, Roho Awasaidie. Nimebarikiwa sana na hawa walimu wa watoto. Nimehitimisha walimu wa watoto huko, lakini wa hapa wameniacha nione tofauti sana. Nilikuwa nakaa hapa baba, nilikuwa naangalia wanavyo behave hawa wahitimu wa diploma na hawa wa watoto, nikaona wamechangamka, wamekaa kiwalimu watoto watoto kweli kweli. Na hawa wa diploma nimeona wamekaa wametunza upako tu, lakini wale niliwaona wanafanya as if kuna watoto tayari hapo wako nao. Kwa hiyo hongereni sana. Na nyinyi wa diploma endeleeni kutunza upako, takwenda kuufungulia mahali. Haleluya. Naona wenza wanaendelea kupeleka, tafadhali fanya haraka, wapelekee, wapelekee. Somo letu tumeweka malengo, tumesema itakapofika mwaka 2033 tunahitaji tuwe na washirika wa Tanzania Assemblies of God wasiopungua milioni 9. Ndio lengo, milioni 9, yaani wasipungue. Na kwa kweli matazamio yetu hata kufika milioni 12 inawezekana. Tukaweka mkakati namna gani tutafikia washirika milioni 9. Ukiweka lengo lazima uweke mkakati wa kutekeleza lile lengo. Na wataalamu wanasema kuwa na malengo bila mkakati hakitokei chochote. Na kuweka mikakati bila malengo inakuwa shakala bagala. Sasa TAG hatujambo. Sasa mkakati wa kufikia milioni 9 ni upi? Tukasema kila mshirika wa TAG awe analeta washirika wawili wasiopungua wawili kwa mwaka. Na tukawaambia maaskofu, waangalizi, wachungaji, kila mmoja ahimize washirika wake kuhakikisha wanashuhudia kwa mwaka, walete washirika wasiopungua wawili. Kwa kweli utekelezaji wake ni mdogo. Hata hapa nikiuliza tangu Januari mpaka sasa wangapi wameleta angalau mshirika mmoja? Hakuna. Naomba sana wachungaji wenzangu, twende tukahamasishe. Washirika wako tayari, tukahamasishe. Halafu tukasema ifikapo mwaka 2033 tunamwomba Mungu tuwe na makanisa yasiyopungua 40,000. Tukasema sasa mkakati wake ni upi kupata makanisa 40,000? Tukasema kila kanisa lipande kanisa na kulitunza, kulisapoti kwa muda wa miaka 3. Kwa hiyo kila baada ya miaka 3 kanisa lizae kanisa. Mimi tulipokuwa tunaandaa hayo nikasema hii mbona ni kama mzaa mzaa tu, uji huu. Kanisa ndani ya miaka 3 eti kanisa langu lizae kanisa. Nikasema toka mbali, mbona ni kama tunawatania watu. Ndio wewe mwiche wewe, huu mraba mkubwa. Na kweli nimekuja kushangaa, kuna makanisa yameshindwa kuzaa kanisa kwa muda wa miaka 10. Wameshindwa kabisa. Na hata leo hii ninavyoongea kuna makanisa ambayo hayajawahi kupanda kanisa. Lakini hatutafikia lengo kama hatutapanda makanisa. Ndugu zangu wenzangu, wachungaji wenzangu, niliyesimama mbele yenu ni mchungaji mwenzenu. Itikieni amen. Na Mungu aliweka mpango mzuri kwa TAG kwamba viongozi bado tuendelee kuwa na makanisa ili tu, maana tusingekuwa tunaagiza wakati sisi hatuna mahali pa kutendea kazi. Tafadhali. Tukasema sasa ili twende kila jimbo kwa mwaka lipande makanisa 40. Maaskofu wa majimbo peke yenu, amina. Ili askofu wa jimbo akijua mraba wake ni makanisa 40, anakwenda kuwagawia waangalizi wake. Mchezo mdogo tu. Yaani mimi sielewi kwa nini watu wanashindwa kupanda makanisa. Lakini leo nitakufundisha, leo nitakupa vielelezo, nitafanya drama, igizo ili uone ilivyo rahisi kupanda kanisa. Niitikie amen. Na leo ni mahali sahihi ninyi mnaohitimu, najua kabisa wengi wenu mtakwenda kupanda ama mlishapanda. Sasa baada ya kusema hayo, tukasema pia ifikapo 2033 tunataka tuwe na wachungaji wasiopungua 45,000. Mkakati kila mchungaji azae mchungaji. Kwani ni rahisi sana. Sielewi, lakini tunashukuru kuna hatua kama kanda ya Ziwa tunahitimisha 77, hatujambo, angalau nataka niwatie moyo na kuwatia wivu kidogo, angalau mmesogea. Watu wa kanda ya Ziwa wote niitikieni amina. Sasa twende tutiririke kuhusu upandaji wa makanisa. Tunaenda kusoma katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 28 mstari wa 19 mpaka 20. Upandaji wa makanisa ni agizo kuu. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Niitikie amen. Taenda kusoma Injili ya Marko 16:15 mpaka 16. Yaani sura ya 16 mstari wa 15 mpaka 16. Akawaambia, enendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Haya maneno ni ya kitume. Haya maneno ni ya kufikia dunia. Sasa twende tutiririke tuone kanuni tatu za msingi. Andika kanuni tatu za msingi katika upandaji makanisa. Kila Mkristo ameitwa na Mungu ahusike kibinafsi na agizo kuu. Kanuni hii inahusu nguvu ya kuitikia binafsi, yaani kuwajibika mwenyewe kwa ajili ya agizo kuu mpaka kujishughulisha kimatendo. Tukizungumza kupanda makanisa, kwa kweli nadhani kana kwamba pengine linamhusu mchungaji tu, linamhusu mshirika yeyote. Anaweza kushiriki katika kupanda kanisa, katika kupanda kanisa. Kwa hiyo kumbe kila Mkristo ameitwa na Mungu ajihusishe kibinafsi. Na kwa kweli kuhusu Wakristo hawana shida, wako tayari. Kanuni ya pili, kanisa la mahali pamoja Ni zana ya kwanza ya Mungu katika kupanda makanisa kufikia dunia kwa ajili ya Kristo. Hivyo kanisa lihamasishwe kwa ajili ya lengo hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja? Najua kuna fukuto, wengine wanajaribu kuniombea, lakini nashukuru sana maombi yako. Naomba unisikilize zaidi kuliko kuniombea. Kanisa la mahali pamoja tumesema ndio zana ya kwanza, kwa maana nyingine ndio chombo cha kwanza ambacho Mungu anapenda kukitumia kwa ajili ya upandaji makanisa. Haleluya! Ukiona kanisa tu, Mungu anaona ile ni zana. Ukienda kuanzisha kanisa tu, Mungu anaona umeanzisha chombo cha kupanda makanisa. Haleluya, haleluya! Ndio maana anasema nitalijenga kanisa langu, hata milango ya kuzimu haitalishinda. Jamani, amina. Na kanisa lina vita, lakini maadamu ni zana ya Mungu, yeye mwenye zana analisaidia kanisa, analivusha, analipigania, analibariki, analiinua ili liende likapande kanisa. Naomba tuondokane na mtazamo potofu wa kufikiri nikipanda kanisa basi nimemaliza. Hapana, huo ni mtazamo potofu sana, na bahati mbaya mbaya sana, nyakati hizi sio wengi wapo, wengi siku hizi wameokoka sana. Bahati mbaya kuna watu wanaofikiri kwamba kuanzisha kanisa ni kama unaanzisha kamradi kako. Unaona, anasema anaanza kwa kishida na nini hivyo hivyo, baadaye anaanza kupata 200,000, 300,000, baadaye 500,000, anastarehe. Anasema sasa kaa chini ule unywe ufurahi. Hapana, kwa kadri kanisa linavyobarikiwa, Mungu ana hilo kanisa litapanda makanisa mengi. Amina. Kwa kadri washirika wanavyobarikiwa, Mungu anatazamia kuona kanisa la washirika hawa linakuwa lina kipaumbele cha kupanda makanisa. Katika mpango mkakati wetu tunapojaribu kuangalia upandaji wa makanisa unakwenda polepole sana, mpaka inatutisha ya kwamba inawezekana tusifikie lengo la makanisa yale yasiyopungua 40,000. Na sisi hatutaki malengo yetu yashindwe. Tukiweka malengo lazima yatimilike. Namba tatu,